Jana nimemtumia na tumewasiliana na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola, amemtumia message kwa namba, naomba simu yangu niwasomee na namba yake, kumuomba kwamba tukutane Jumatatu, kwa sababu Mlowola alirespond akasema yeye anasubiri ushahidi. Tena hata naye ni aibu, yaani mimi nakwambia nao ushahidi. Wewe baada ya kunitafuta nikuletea unasema tu kwenye vyombo vya habari tunamsubiri alete, kwa asipoleta poa. Akileta fresh simply because tumeimplicate uteule wa rais. Kwa hiyo nimemwandikia jana Mlowola message na nikamwambia mkurugenzi, mimi ni Nassari mbunge wa Meru, shikamoo. Nikamwomba kwamba naomba nikutane naye siku ya Jumatatu ofisini kwake ili niweze kumpatia ushahidi huu. Na nikamwambia kwa sababu alisema namsubiri Lema na Nassari, nikamwambia poa, nitakuja na Lema, na namba yake ni hii hapa 0677885100, 0677 885100. Nimeituma message jana. Kwa leo jioni naruka kwa ndege hapa kuelekea Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Lema, na kesho asubuhi tumwambie ni tamthilia haitaisha. Tuonyeshe ujinga wote ambao umekuwa ukifanyika kwenye ofisi za umma. Kwa kesho tutakwenda TAKUKURU. Kesho asubuhi tutapeleka ushahidi wetu, tunampelekea flash. Na kuna vingine hatujaonyesha kwa sababu tumewambia ni aibu kwa serikali. Tutampa baadhi na vingine tutabaki navyo sababu tunataka waendelee kujikanyaga. Lakini ukweli ni kwamba hao watu walioonekana hapa hawastahili kuendelea kuwepo kwenye ofisi za umma hata kwa dakika moja ijayo. Hata kwa dakika moja ijayo. Kwa wilaya ya Arumeru Alexander Pastori Mnyeti, Shija Lutoja, mkurugenzi wa halmashauri ya Meru ndugu Christopher J Kazeri, katibu tawala ya wilaya ya Meru Bwana Mzava, afisa usalama wa taifa ya wilaya ya Meru DSO sasa amekuwa implicated. Lakini hata mkuu wa mkoa naye anapaswa ajitokeza tuambie kwamba huu ushahidi wa kwamba shule zetu zilichomwa, na tulisikia hizi fununu wakati ule. Nyinyi ni waandishi mnakumbuka. Na mtakumbuka wakati ule magazeti yaliandika kwa kuna mgogoro sijui Ntibenda, Catherine Magige, Gambo sijui nini kwamba ameshiriki na yule jamaa yule diwani wa Sambasha yule nani yule kale katoto yule nani? Yule Sabaya, somebody yule Sabaya alikuwa mwenyekiti wa CCM hapa na alijuza ameshtakiwa kwa kufoji vitambulisho vya usalama wa taifa. Ndio tumekuwa ni sehemu ya issue na wengine. Na kwa hiyo ushahidi ambako bwana anaendelea kuongea anaonyesha kabisa kwamba vijana walikuwa wanatumika namna gani kufanya hilo zoezi. Tumechoma shule. Tumehatarisha maisha ya watoto wetu kwenye mkoa wa Arusha. Tumeharibu fedha zetu ambazo wananchi walichanga kujenga hayo mashule. Rais kila siku analia anataka aombewe, aombewe, aombewe. Kumbe yuko na watu katikati yao wanasema tumuombee rais, huko anakuja kuchoma shule zetu. Huko anakwenda kununua madiwani wetu. Huko anachukua fedha za halmashauri. Mmeona hapo mkurugenzi anamuelekeza DT, District Treasurer, mwazini wa wilaya, kwamba awe anachukua fedha kidogo kidogo alipe wa bwana. Fedha zetu za ndani ambazo sisi tunakusanya ili kuletea maendeleo watu wa Meru. Sasa sisi tunasema nitashangaa sana kama watu wataendelea kubaki ofisini. Na kiukweli kama watu wakaendelea kubaki ofisini, hata wakiondoka bado tunakwenda kufanya azimio la Wameru kama ambavyo tulifanya mwaka 1952 chini ya Mrengarenga tulivyomtuma Kirilo Umoja wa Mataifa kwenda kutetea ardhi ya Meru. Tunakwenda kufanya azimio. Hatuwezi kuishi na watu ambao wana insult watu wetu. Unawatukana Wameru, wanasema hawana akili, ni watu wabovu, ni watu wajinga, ni watu gani? Alafu kwa Meru unakula mshahara. Hao Wameru ndio wamemtuma Mtanganyika wa kwanza Umoja wa Mataifa mwaka 52. 9 years before independence, ndio wanasema ni watu wapuuzi. Mkuu wa majeshi wa kwanza nchini General Mrisho Sarakikya, wa kwanza alianzisha JWTZ. Ni Meru.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.